Alipokea Imam Muslim fi sahihi min hadithi Uqbah ibn Amir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam asema, akitusimulia asema, qal kharaja ilaina rasulullah, ametutokezea au amekuja kwetu mtume alayhi salatu wassalam, wa nahnu fi sufa, na sisi tuko sufa. Yani sufa, ashabu sufa ni wale watu ambao hali zao zilikuwa dhaifu, wamekaa kwenye msikiti au mara nyingi wakilala ndani ya msikiti wa mtume alayhi salatu wassalam. Faqal, akasema, ayyukum yuhibbu an yaghdu kulla yawmin ila bathanin au ila al-aqiq fayati minhu binaqataini kaumawaini min ghairi ithmin wala qati' rahim. Akawauliza masahaba mtume alayhi salatu wassalam, nani kati yenu ninyi ambaye anayetaka kurauka aende ila Bathan? Bathan ni ardhi ambayo ilikuwa ikifugwa na ikiwekwa mifugo, hasa wale wanyama au mifugo ambao huletwa ni zaka, ngamia na wengineo. Nani kati yenu nyinyi anayetarajia kufanya hilo, aende ila Bathan au aende ila al-Aqiq, fayati minhu binaqataini, anakwenda anachukua ngamia wawili, kaumawaini, walionona wazuri, min ghairi ithmin wala qat'i rahim, bila kufanya kosa au kukata kizazi. Faqulna ya Rasul Allah, Mtume alayhi salatu wassalam alipowauliza masahaba, na masahaba walikuwa ni watu wenye hirsi ya kutaka khairi, wakasema ni sisi ewe Mtume wa Allah, nuhibbu dhalika. Faqala alayhi salatu wassalam, afala yaghdu ahadikum ila almasjid, je, mmoja wenu asirauka kwenda msikitini, fayuallim au yaqra, aende akafundishe au akasome ayataini min kitabi llahi azza wa jalla, aya mbili za Quran, khairun lahu min naqataini, ni bora kuliko kuwa na ngamia wawili. Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja msikitini ukakaa ukasoma aya mbili, ni bora kuliko wewe kupewa ngamia mbili. Wa thalath, na lau ukasoma aya tatu, khairun lahu min thalath, ni bora kwake yeye kuliko aya tatu. Wa arba, na aya nne akisoma, khairun lahu min arba, ni bora kwake yeye kuliko kupewa ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, na kwa idadi ya zile aya atakazosoma kwa kadri ya ngamia. Leo walillahi alhamdu, unaweza ukamkuta mtu baada al-maghrib, tunawashuhudia hayo na Mwenyezi Mungu ni shahid. Wazee wetu na baadhi ya ikhwa, Allah atupe msimamo na taufiki huo. Anaingia mtu baada al-maghrib, anakaa ndani ya msikiti, sawa ni msikiti huu au ni misikiti mingine, huku akawa yeye anasoma Qur'an baina al-maghrib ila al-isha, mpaka ya isha itakapoadhiniwa, akitarajia ajri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngamia wangapi aliyowapata? Bal ni ubora wa ngamia wangapi aliyoupata? Mtume asema khair, ni bora kuliko yeye kupewa ngamia. Lakini asiyejua faida, asiyejua thamara, asiyejua faida hizi na nyinginezo anazozipata anaisoma Qur'an ndani ya msikiti au anaimarisha ibada ndani ya misikiti, huona aweza kuja msikitini lakini asishughulike na haya, au akaona afadhali akae barazani, akae nje, akae barabarani, akae maskani, wakati unamuendea nyakati zinapita mpaka ahakikishe khatibu amepanda mimbar, au wengine mpaka iqama inakimiwa, ndio anaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La shaka hili ni khasara, hili ni khasara, hili ni khasara. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.